Okay, tumepata taarifa kuhusiana na mlinda mlango Jefferson Brazil, Brazinho Minho, huenda amepata majeraha na Simba wamemtoa kwenye kikosi chao. Muda wote kwanza sasa wanaweza kumtangaza golikipa mwingine. Watu wanasema kwamba kipa yule alikuwa ni kipa wa mchongo, ndio maana Simba akaona lile sio kipa bora, ndio maana akaamua kuachana naye. Kwako umepokeaje taarifa hii?
Sasa sisi kuwa na kipa kutokuwa na kipa ni sio jambo la muhimu sana. Sababu sisi tumeshasema Simba safari hii hata ikicheza bila goalkeeper hamna mtu atatufunga. Yaani wao makipa wapo tu kwa sababu sheria inasema lazima mchezo 11. Otherwise sisi tulikuwa tunashinda na kipa. Kwa hiyo abadilishwe asibadilishwe, mimi bado sina mashaka yoyote. Kikosi changu kimekamilika. Nilisema mwanzo naiona Simba ikienda kucheza bila goalkeeper. Yaani ingekuwa tunaruhusiwa kweli, basi haya masuala ya makipa kipa angekuwa hamna. Sasa unamsajili kipa, unamlipa mshahara afu anaenda kusoma gazeti. Kwa hiyo vyovyote vitakavyokuwa, vyovyote vitakavyokuwa, Alisalimu yupo, Mohamed Feruzi yupo. Kwa hiyo sina mashaka, atakayeongezwa pia sawa. Yaani sina mashaka yoyote kuhusiana na swala la goalkeeper.
Okay, afisa habari wenu aliwahi kusema kuhusiana na jezi namba 20 ya Jonas Gerard Mkude itapumzishwa, safishwa mpaka pale atapopatikana kijana ambaye atafuata nyendo ama nyanzo za Gerard Mkude.
Itastaafishwa.
Tumemwona kapewa Shemalon Fonda amepewa jezi namba 20, watu wakashtuka wakaona imekuwaje? Ina maana msemaji na uongozi hawana maelewano mazuri, ama msemaji tu aliamua kusema kwa ajili ya kufurahisha baraza. Na umepokeaje swala hili kuona kuwa ni mjadala mkubwa?
Si ni Simba. Simba kitu kidogo ambacho utafanya the big deal. Yes, ni hata nyinyi pia mna enjoy kupata content za Simba. Mna content za timu nyingine? Hamna. Hiyo ndo Simba Sports. Lakini namnukuu Ahmed alisema akipatikana kijana. Na nanukuu tena amesema tayari alishapatikana. Ila kwa uzito sasa wa ile jezi kijana akaamua kumpa Jemalon ukuta wa Eriko. Kwa hiyo mimi afu namba ya jezi ni mali, namba ya jezi ni mali ya klabu. Kwa hiyo sisi ndio tunaamua. Na hii ndio jezi ya kwanza imewahi sana kupata mtu baada ya kustafishwa. Kwa hiyo vitu vidogo hivyo vimeisha.
Lakini mlisema mnaistafisha. Je, Shemaloni mmejiridhisha kuona je anaweza kuvaa jezi namba 20? Kwa sababu kuna wachezaji walikuja wakashindwa kucheza ndani ya Simba wakaondoka.
Hivi unaelewa maana ambayo mimi nimekwambia? Nimekwambia hivi. Jezi namba 20 Ahmed alisema atapewa kijana. Sawa sawa, kutoka Simba B, na kijana alishapewa. Umenielewa? Lakini baada ya hicho ambacho kimeendelea, kijana akaona sio shida, kwa nini simbariki kakaangu jezi? Kwa hiyo sasa kaka unasema eti Shemaloni itamtosha. Kaka hebu mtake radhi. MVP yule.
Sio amesema kwamba wameshamba taarifa ya Jonas Gerard Mkude kuja kuagwa ndani ya Simba Day. Watu wakasema sasa Yanga watamruhusu Mkude aje kuagwa kwenye timu ambayo sio timu yake,
Sasa sisi hata yani chochote kitakachotokea, aje asije, haitupunguzi chochote. Kwa hiyo atakaa ataamua mwenyewe, akija itupunguzie, asipokuja pia haitupunguzii vile vile. Hii ni Simba Sports Club, team namba 9 barani Afrika.
lakini mnatamani kumwaga. Mnatamani kumwaga.
Nimesemaje? Akija sawa, asipokuja sawa.
Lakini msi mnatamani kumwaga?
Sio jambo kubwa sana. Kama yeye anaona ni matamanio basi angekuja.
Kuelekea Simba Day, unaendelea kuzungumzia kuelekea Simba Day, tunaona macheza na Padamo.
Malizia. Tunamalizia, tuna dakika moja.
Padamo.
Anakata keki, tunamalizia baada ya Simba Day. Baada au kabla.
Simba Day mnaenda kucheza na Padamo ambao pia huenda mkakutana nao kwenye hatua ya qualify kuingia group stage Champions League.
Tunawafunga, tunaweka kwenye jambo. Bwana sasa Paida na ambao watashindana na sisi. Hawezi kushindana na sisi. Ni vitu vidogo sana hivyo. Sawa. Kwa hiyo sisi kwetu Pada na tunashukuru pia Mangwa naye. Yeah.
Simba bado mnapata jinamizi la Manula linawaandama.
Alafu na kaka uliyekaa jirani na masista, naomba usogee uje ule keki.
Kipa alochukuliwa tumeambiwa amepata injury ambayo atakaa nje kwa miezi mitatu.
Karibu hapa.
Simba wameamua kufuta jina lake na kutafuta kipa mwingine. Taarifa hizi kama mkiwa mashabiki kuelekea Simba Day mmezipokeaje?
Mesiana unaenda wapi? Karibuni masista na baba hapo, wataanza kutufungulia kula keki.
Bado taarifa mimi sijazipata. Tulikuwa hapa kwenye sherehe lakini bado sijajua kama viongozi tayari wameniposti hilo.
Atakuja Melesiana, atakwenda brother pale.
Lakini ndio story ambazo zipo kwenye mitandaoni.
Bado mpaka mimi stori za kwenye mtandao waga sinaga uhakika nazo.
Watoto. Sawa. Nina shida.
Nasubiria peji za Simba, peji za semaji, nikiona ndio hivyo, lakini sasa siwezi kutoa majibu ya golikipa wakati bado sijaona uongozi haujaposti.
Naomba kwanza mnisikilize mimi, nina ratiba. Nina ratiba. Mamtumishi, usimame huko huko tu.
Ikitokea wamepost, una nini la kuzungumza?
Simba ni timu kubwa, hilo sio shida sana.
Karibuni masista.
Wakipiga thank you jua kuna mtu. Ikitokea jua kuna mtu.
Tuzungumzie kuhusiana na jezi namba 20 ya Jonas Gerard Mkude ambaye ameenda kupewa ya Che Malone. Unadhani ni muda sahihi ya jezi hiyo kupewa?
Ni muda sahihi kwa sababu alikuwa anasubiriwa na msubiriwaji ndio huyo Che Malone.
Unaona jezi inaenda kumvaa?
Inamvaa fresh. Katoka timu ya vijana.
Lakini umemwona mwamba Konkon amekatambulishwa Jangwani.
Wale wanaokota. Wale wanaokota watasubiri sana mwaka huu.
Wanaokota.
Wale wachezaji wote walioachwa.
Mfungaji bora namba 2 ligi ya Ghana.
Sio sababu. Yule injury babu. Yule injury angeachwa yule injury, mimi ndo nakupa za ndani sasa.
Ya.
Za ndani kabisa. Yule injury utaniambia ngoja ligi ianze.
Sababu hata wao wanasema Ngome pia injury.
Sio injury. Wanajihami, wanajihami. Wanapotezea. Wanajihami ni maneno ya mkosaji.
Wanasema kwamba mnataka kumtambulisha Yanga wanataka kumtambulisha Barbara kama CEO wao ili kuua story yenu ya wiki ya Mwanasimba tarehe 6. Nyinyi mkiwa mnaenda Benjamin Mkapa mtakutana na story ya Barbara kwa CEO mpya wa klabu ya Yanga. Ikiwa hivi unafikiri tamasha lenu litapoa kidogo?
Tamasha la Simba Day haliwezi kuuliwa na sio hata siku moja. Hizo ni propaganda tu. Simba ni klabu kubwa. Simba ni klabu kubwa na mashabiki sisi wa Simba. Sasa yule sio anaenda kucheza namba ngapi? Alikuwa mchezaji wetu. Kisa
Alikuwa CEO wenu.
alipewa thank you.
Sawa, lakini ushawishi wake na anaonekana kuna namna ambavyo story ataiumbisha kidogo ya Simba Day.
Haiwezi kuiumbisha.
Kaka.
Angekuwa mchezaji tuliyemsajili kama Konde Boy, halafu tena atambulishwe siku ile wakati tunategemea kwenda kuona manjonjo yake, hapo Simba Day ingeyumba. Lakini sio, hawezi kuyumbisha timu.
Kwani nyinyi kibegi kile taratibu, kile kibegi nyinyi kilikuwa kiongozi wenu?
Hata atambulishwe leo.
Kibegi kilikuwa mchezaji wa timu yenu?
Kibegi
Kibegi mlicho Kilimanjaro kilikuwa mchezaji wa kiongozi kile?
kile ndio kimeua kila kitu.
Sasa kama kibegi kiliua story, kwa nini Barbara ishindikane kuua story yenu? Kibegi na Barbara serious mjomba.
Kibegi kiliwezi kukilinganisha na Babla.
Sasa Barbara ni mdogo ni mkubwa?
Kibegi habari ya dunia, sio habari ya taifa.
Sio Barbara leo muondoa Manara Simba sio story kubwa hiyo akitambulishwa.
Hiyo habari ya sio story kubwa. Sio story kubwa hiyo.
Mjomba unatenda dhambi mchana huu.
Sio story kubwa.
Haya, mniambie mfano Barbara yuko na Manara pale itakuwaje? Maana hao walikuwa machui na paka Simba.
Hapo hao wanaenda kuvuruga tu. Ni wavurugaji. Wanaenda kuvuruga.
Au mnatuma kazi?
So umeona kama Manara saizi anafanya nini sasa? Sikaenda kuvuruga saizi yuko mtaani tu. Na Babla siku mbili, wiki mbili, mwezi mmoja naye anavuruga anakuwa mtaani.
Au sio? Nataka uniambie cha mwisho kabisa, ni usajili gani ambao umekupendeza kwa ndani ya kikosi chako cha Simba? Umesema hey, tumefanya mengi lakini huyu mwamba huyu maji atatamma.
Simba wamesajili. Usajili yote upo clear.
Nixon bwana na kitambi yule.
Nani?
Nixon anaonekana na kitambi.
Utaona bara yake.
Kweli?
Utaona bara lake.
Kweli kaka?
Tukutane Tanga.
Au sio?
Tukutane Tanga.
Asante sana.
Nitakuwepo.
Utakuwepo, tutaonana naamini.
Nitakuwepo. Hapa.